Mwimbaji Snura amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walipata tuzo ama walishinda tuzo usiku wa jana, na kama utakumbuka pia Snura hivi karibuni aliingia kwenye ndoa. Sasa jana aliposhiriki kwenye tuzo hizo, baada ya kushinda, waandishi wa habari waliweza kuzungumza naye na hapa akafunguka. Msikilize Snura hapa anafunguka.
Mtu yoyote ukimuuliza jina la kwanza anaweza kataja ni Snura. Kwa hiyo sasa naachaje mimi ambaye niko mbele kwenye ule mziki alafu nisijitokeze? Itakuwa kama nimedharau hizi tuzo. Kwa hiyo lazima mimi nijitokeze, na nilikuwa na imani kwamba nastahili kuipata, lakini pia sikutaka kujihakikishia moja kwa moja kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Sawa, throwback kidogo, mliwahi kuingia kwenye sekeseke la nani kaipeleka Singeli kimataifa, watu wakakuletea ligi sana na kila kitu.
Pia
Leo tunashuhudia tuzo hii, neno moja kwa
kiukweli unajua muda mwingine watu huwa wanajisahau, lakini wanaokumbuka wanakumbuka. Alafu uzuri vitu vinaishi, kwa sababu kuzungumzia mziki wa Singeli, sijui nani ameanza kuutoa nje, kila mmoja anafahamu kama wimbo wa Chura ndio ulikuwa wimbo wa kwanza wa Singeli kutoka nje. Watu wakasahau pia Snoop Dogg Dogg pia akapost paka wimbo wangu wazungusha. Yaani ni vitu ambavyo mimi nilivianzaga muda mrefu. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa hilo, kuwa ndo mwanamuziki wa kwanza wa Singeli kutoa wimbo, nini, kutoa muziki wa Singeli nje ya Tanzania. Na leo hii nashukuru pia kupata hii tuzo sana. Yaani nashukuru sana sana sana. Majaji wamefanya kazi nzuri. Hakuna Mtanzania ambaye hajui kama Snura ni mwanamuziki wa kike wa Singeli pekee ambaye, sitaki niongee sana. Na hisi naweza nikaharibu.
Malizia malizia.
Hapana. Basi.
Sawa, Snura, mara nyingi tunakuonaga unasuasua kwenye kuachia nyimbo. Hii tuzo ya leo inakupa chachu gani kuendeleza kufanya vizuri kwenye muziki wako?
Baba, kwanza video ya Gaidi iko njiani. Baada ya hapo zipo nyingi zinakuja, kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza pia. Nafikiri muziki wangu utabadilika kidogo. Yaani nafikiri hii tuzo sijapewa kama pambo. Hii tuzo mimi kwangu ni alama. Alama kwanza ya nilipotoka, lakini ni alama ya ninapoenda. Na itakuwa inanikumbusha sana. Kwa sababu walionipa hii tuzo ni watu makini sana. Kwa hiyo nadhani itaniongezea mimi umakini sana hii tuzo kwenye muziki wangu.
Sasa juzi kati kwenye interview yako ulikiri wazi kutokuwa mtu wa kuweka maisha yako wazi sana ama kwenye mitandao, na sikuelewa vizuri point, lakini unaweza kutusaidia, hii imekusaidia kwa kiasi gani kutokuweka maisha yako private kwenye mitandao ya kijamii?
Hii imenisaidia kwa sababu mimi sasa hivi ukizungumzia Watanzania ama nje ya Watanzania, nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, asilimia kubwa ya watu ambao wanamfahamu haswa Snura wote. Maana Snura na maisha mawili. Nina maisha ya kazi yangu ya sanaa na nina maisha ya mke wa mtu, ni mama mwenye watoto wake. Kwa hiyo sasa Watanzania na nje ya Tanzania walio wengi wanamfahamu Snura mwanamuziki, Snura mwigizaji. Yule Snura sasa ambaye ni mke wa mtu, ni mama mwenye watoto wake, ni ngumu sana kufahamu kwa sababu huku kuna vitu vingi mimi sivileti kwenye mitandao kabisa. Na ni kitu ambacho mimi kwangu nasema kinanisaidia sana. Kwa sababu mimi ninachotaka kuleta kwa mashabiki wangu ni ile kazi ambayo ilofanya wamjue Snura, ilofanya kuwe kuna Snura, ilofanya waburudike hiyo. Lakini sio kila kitu changu cha private nikiweke hadharani.
Okay, sasa hivi official wewe ni mke wa mtu. Tumeona hivi karibuni umefunga ndoa na mumeo Minu. Hongera sana kwenye hilo.
Yaani hongera ya ndoa unakuja kuitoa mwishoni.
Lakini
We hivi wewe una akili wewe?
no, kwa sababu
Tumeanzia kwenye tuzo
Yaani wewe
tumeona tuanzie habari ya tuzo kwanza.
tuzo kwanza.
Okay, na sisi tulitegemea pia Minu angekuwepo hapa.
nilitegemea hiyo pia ingekuwepo.
Kwa nini leo mke wa mtu uko peke yako na mumeo hayupo pia?
Natamani niliongelee lakini nitashindwa kulidadavua sana.
Asante sana. Dedicate tuzo labda maybe kwa dada yetu Shishi kwa namna
Tunashukuru.
I dedicate
moja ama nyingine.
Si mnaona lakini mashabiki wangu, wapenzi wangu, si mnaona kama hawa ndo wanachokonoaga mambo, si mnaona?
Tunamuonyesha kwamba uwezo wetu sio wa nchi hii yani.
Da. Hapana, siko kwa ajili ya kujivuna kwa wengine. Yeah. Mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Haimaanishi kwamba eti mimi nimepata hivi mimi ni mbora sana kuliko wengine. Wote tuko bora. Lakini basi tu Mwenyezi Mungu anapanga, lazima mshinde awe mmoja, hatuwezi kuwa wawili. Kwa hiyo katika mmoja Mwenyezi Mungu anamchagua mmoja. Mimi nimechaguliwa tu, haimaanishi kwamba labda mimi ndo bora, wengine sio bora, mimi ndo naweza, wengine hawawezi. Sote tunafanya vizuri, sote tunaweza.
Swala la kolabo kati yake na Shishi, lini tutarajie? Na nyinyi wote ni wasanii na wasanii wa kike, vipi kuhusiana na swala hilo?
Tatizo tunafanya mziki tofauti.
Sometimes tunamuona anaimba singeli, nyimbo fulani za kukimbia kimbia mara moja moja.
Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Basi tutengenezeni, haina shida, mimi niko tayari. Mkiniita basi hili swala tuongee na manager.
Tuwatengenezea au meneja watengenezee?
Mimi niko tayari, hamna shida. Mimi hamna shida.
Kolabo ya Shishi na Snura.
Snura yuko tayari kufanya collab na msanii yoyote kama wako tayari, na sisi tuko tayari.
Kabisa.
Yeah, haina shida.
Kama wao wako tayari.
Na sisi tuko tayari muda wowote kufanya collab na msanii yoyote, sio tu Shishi, msanii yoyote. Tumefanya collab na Christian Bella, msanii wa Bolingo. Umenielewa? Na huyu ni msanii wa Singeli, lakini tumefanya naye collab. Kwa nini kizuri na kikubwa, why tusifanye na Shishi?
Na tumefanya kitu kizuri na kikubwa sana.
Shishi ni msanii na Snura ni msanii. Tutafly pia, itakuwa collab kubwa sana.